Unaona mkuwa suswa tu bado hiyo time yenye mlikuwa mna date, huyo dem alileta nguo kwa clinic na Bravo na alimleta kuja kutoa ball. So nikamuuliza ni when, so ndio akaniambia kulingana na ile date yenye aliniambia, nikijaribu kucalculate vizuri ilikuwanga ni about 2 weeks after tumeachana na yeye.
Okay, sasa mliachana wakaendelea kudate na Bravo.
Ni kama waliendelea, but after 2 weeks alimpelekanga hosi kwenda kutoa ball. So venye aliniambia nikamwambia okay, hiyo time tulikuwa nikaa tumeachana. Nikamuuliza hiyo ball ilikuwa ni ya how old? Akaniambia ilikuwa ni kitu ya either a week old, as in hakuwa sure, but nadhani ilikuwa more than a month old. Unacheki?
Na sure ilikuwa ya Bravo?
Siko sure of anything, siko sure kama ilikuwa yake na siko sure kama ilikuwa yangu. One thing ati uko sure, mi sijui first sikuwa najua alikuwanga na ball.
Unaona amekuplay sana, so huwezi mtrust.
Tuanzie. Eh, and hakuanga msee wa mtu mmoja. Alafu ni ball hata walishafanya nini?
Ushatoa.
Eh, so mi nakuja kujua alikuwanga na ball after wametoa baada ya miaka sijui kaa ngapi. Unacheki? So nasikia, let me take you back kidogo. Unaona ile siku yenye Bravo na Stella walipatananga tao? Bravo si alionanga Stella na Edu, si alionanga nani Stella na Edu, Edu akipush Stella mpaka stage na wakahagana akamchuma. So from there wakikuja ndio ni kama wali agree watakuwa na date na in return mi sitaambua nini, mi sitaambua ati kama walionekana ama nini, unacheki?
Okay. Okay.
So from hiyo time sasa yenye hiyo time sasa yenye walipatana, that's when walianza kudate. So mimi nilikuwa ninaenda huko Thursday, ya naenda Monday, naenda Thursday.
Oh. Mna exchange days, eh?
Tuna exchange days bila kujua.
My God.
So ndio akaniambia, nikamwambia and so uliona kwako that is the only option. Hakuna venye unaweza ni convince ati uniambie ati ni hiyo, kwa sababu after all si nilikam nikajua ukweli. Yeah, so ungeistopishanga tu from the word go kama ulikuwa na eh, so ni kama ulikuwa unataka kufanya nini, ni kama tu ndio ulikuwa unataka hiyo, ni kama ni kama eh, ni kama ndio ulikuwa unamdai pia.
Ni kama pia alikuwa amependa huyo Bravo. Kuwacheza nyinyi wote.
Kaniambia hapana, to be sincere, nimeprove kukupenda nini nini, na yenyewe leo ndio nimejua wangani nakukosea. Ah, leo nikamwambia thank you venye umejua leo, kwa sababu you will never kosea me again. Sitaki kupatia hiyo hiyo chance tena. Kaniambia ni sawa, mi najua unanipenda, so tutaona tu, nakupatia 2 days utakuwa umesharudi. Unajua 2 days ikipita, na move on na life yangu.
Anakwambia hivyo?
Eh, nikamwambia all the best my dear. So nikatoka. By the way, sitakudanganya, life was so hard to me and haikuanga easy, sitakudanganya, haikuanga easy at all at all at all. Nilisuffer sana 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 sana, na hiyo pain ili go through for 3 good years. So in the process hiyo, kwa hiyo in the process ya kusuffer hiyo pain, nika make a decision, nita heartbreak mademu 100 Yani
So ulipize kisasi kwa mademu?
nilipiza kisasi na nikaanza.
Go.
So nikapatana na demu wa kwanza, nikamwosha na mapenzi, lakini to be sincere, hakuna kitu yenye nina feel kumhusu.
Unalipisha kisasi.
Eh, time yenye ninajua love iko climax, na break up, na break up without any reason, hata simwambie anything, naacha tu communication. Akikuja namwambia niko busy. Nikafanya hivyo kwa wa kwanza, ai, nikafanya hivyo kwa wa pili, nikarudi nikaona at the end of the day watu wenye ninaumiza si wenye waliniumiza.
Imagine.
So ninatumia watu wengine kulipa deni ya mtu mwenye hata hayuko kwa picture. So nikaacha tu, nikarudi tena kwa wale, nikaenda nika apologize, nikawaambia by the way, Nilishindwa kuendelea tu na relationship.
Madem kama wangapi hivi uliwafanyia hivyo?
Ah, wako wengi, walikuwa wawili tu.
Ah.
Ah, wakanisamehea, tuka move on na nini, but unacheki ni watu wali move on. Venye nilikuwa napenda huyu dem, sidhani kuna dem yoyote mwenye ange replace love yake. And to move on from that, lazima ningejipatia enough time. And like I told you, hii kitu iliniumiza for 3 good years. 3 good years sikuwa nataka relationship na anyone. Nilikuwa tunataka niendelea kukaa peke yangu, ni focus na life yangu, cause niliona venye najiengage into love things,
Unajiumiza.
na plus najiwastia more time, kwa sababu unaona saa hii time yenye nina take kuheal ingekuwa ni time yenye nina take maybe kutengeneza pesa ama kutengeneza future yangu, unaona. So nikasema ni sawa, acha tu mimi niendelee kusuffer, lakini ni try ku rebuild life yangu. But you can see now we're in the same place. The person I'm trying to move on from ako around hapo, so namuona every day, unacheki.
Unamuona. It's sad, by the way.
So it wasn't easy, and hapo ndipo nilimake decision ya kuhama, nitoke huko nikuje nianze life upya.
Ukama Narok kama Suswa.
I can tell you for sure, kwa kila kitu enye nilikuwa nayo nilitoka mikono mitupu. Hata nikupeana, hata si kuuza. I just wanted to get out of that place. Naona shop nikapea beshte yangu fulani hapo alikuwa anafanya, alinipatianga by the way that 500.
Bure bure hivyo.
Aya, vitu za hao nikazipeana, unacheki. Na hiyo story nikafanya nini, nikasahau.
Kwa sawa.
Nikarudi Nairobi, nikakuja kuanza upya, nikakuja nikajoin kole. Sasa hapo ndipo nilienda kufanya hairdressing.
Utafuta nyumba ama sasa Nairobi ulikuja aje?
Kuna kuzo yangu alikuwa anaishi place inaitwa Wendani, sijui kama unaijua,
Kawa ndani.
Thika Road. Alikuwa anasomea KU, so yeye ndio alini hosting huko kwake.
Okay.
So mi nikaenda, so nikahamia tu Nairobi. Na unaelewa tu life ya kole haikuangi ni easy.
Yeah.
So Kenya, I think kilinisaidia sana ni kuwa hapa hivi pia nimekuja kupatana na stress zingine ya venye mi nitakula na venye nitapata nini, transport. So unapata most of the time mi nafikiria venye nitaget transport ya venye nitaenda shule kesho na venye nitakula. So about huyu mtu mwingine kuna venye, so with that ikakuwa ni easy sana for me to forget.
Hiyo ingine unajaribu kusahau. Forget.
But I remember kuna hii day after nimekaa ka 2 months hivi, ka life kamenicharaza vizuri. So I remember hii day, nilikuanga napanda mat, nalipa 10 bob na iko Githurai 40 kutoka tao, nitakaa mpaka masaa ya 10 bob ifike, na naekwa tao na 10 bob, napanda bus, naenda na iko Githurai 45 and then na trek kutoka Githurai 45 mpaka Wendani.
10 bob.
Sasa nakumbuka kuna hii siku tu penye tu nimeshuka hivi gari, mbele yangu kulikuwa na demu alikuwa na buy buy tu vitu hapo hivyo. So alikuwa ameangalia side ile, singemuona. Yeye alikuwa mrembo, ukiangalia nyuma behinds zilikuwa hapa on point.
Uko fit.
So and then bado yani alikuwa tu anakaa fit kabisa, mwenye hata kama ni wetu ungetaka, oh, wewe si boy, but kwa msee yote mwenye ako na akili zake tano angetaka tu kuona uso huyu dem.
Ni nani? Yeah.
So venye nilimuona nikataka kuona uso ndio nione venye anakaa. Hata sikumuongelesha tu, so nilienda tu side hivi tu ninajifanya nikupita ninapita, ndio nikamwangalia. Manze kuangalia guess alikuwa ni nani? Ni yeye.
Huyo Stella sasa. Gosh.
Nakwambia nilisikia nimejawa na maji mwili yote, nika tense, nikaanza kusweat mikono.
Napo life imekuchapa umeparara.
Yeah, lakini akakuwa ameshaniona pia, so hakuna venye ningepotea. So nikaenda tu pole pole tu, nikaenda nikamgota. Sasa kaniambia, poa, nini unafanya huko? Nikamwambia nilikuja huko, nilikuwa ni kuchop, niko kole. Ayo, uko kole wapi? Nikamwambia. Kaniambia, oh, lakini from how unakaa sidhani vitu zinakuendea vizuri. Nikamwambia like I told you, niko shule, so kuna masomo, kuna stress za shule. So akaniambia, ni sawa, na mimi hata mimi nilikuja tu juzi, niko na about one month, Niliget job wapi? Huku tu around. Nikamwambia ni sawa basi, so saa si tutachekiana, nataka kwenda. Akaniambia ni sawa. Nimepiga like two steps akaniita. Ebo, by the way, acha nikwambie, to be sincere, saa hii hatuko in the same level and please next time tukipatana na wewe usinisimamishe kwa sababu unachoma.
Unakaa vibaya.
Mimi na wewe ni aibu kusimama pamoja.
Na sasa vile ulimiti hivyo, kama nikwambia nakupenda bado ungeendelea kudate?
Nilikuwa napenda huyu dem.
So kama ningekwambia endelee kudate, mngedate?
Hapo ni yes. Unacheki? So venye aliniambia hivyo, by the way, nilimwangalia, nikaangalia chini, nikaangalia kiatu yangu, nikaangalia trao, nikaangalia t-shirt, nilikuwa nimevaa ka t-shirt fulani, nilikuwa nimebuyngi Gikomba. Tunauza ngo 50 bob. Kamechorwa nini? Kamechorwa Vybz Kartel. Alafu hapa chini kameandikwa Gaza. Sijui kama unajua.
50 bob.
Gikomba. Na hata hizo ma t-shirt zenye nilikuwanga nazibuy naenda kuziuza Suswa. Nazinunua 50 bob Gikomba, Suswa anaenda kuziuza 150. So venye aliniambia hivyo nikaangalia kuanzia chini mpaka juu and then nikajiuliza tu, by the way, to be sincere, I'm glad aliniambianga hiyo kitu kwa sababu that was ni kama, yani ni kama nilimove on na venye tu aliniambia hivyo ni kama aliosha hiyo love yote yenye nilikuwa nayo akaenda nayo, so akaniacha niko kiumbe kipya.
You transform.
Ni akani transform, unacheki? So nilimwangalia tu hivi mpaka akienda, but inside my heart nilijua one thing: next time tutapatana na wewe, wewe ndio utatamani kuniongelesha. And that's one, hiyo nikajiekea na nikajipromise. From there nikienda home sikuwa nafikiria venye nafikirianga anymore. Now is to work to make sure nimedeliver myself. Nimeshajua niko na weakness and so it is to work to improve my weakness.
Change.
So nilikuanga na course ya kunyoa, nilikuanga nimejifunza kunyoa nikiwa tu mtaani, nilikuanga kinyozi mpoa sana, unaona? It's only huku nilikuwa kole na sikuwa nimefanya nini, nimeget wera. So what I did, nikateremka Githurai 45. Kuna boys nilikuwa ninajua alikuanga pia ametoka side za Narok, but saa venye alikuja alikuwa na barber shop huku hapo tuko mtaani tu. So nikaenda hapo, alikuwa ananyoa na 30 bob na 50 bob. But saa nikajua nikitoka job, nikitoka shule, hata kama ni 5 ama 6, nifike huku 6, niende hapo hivyo, siwezi nikakosa kunyoa watu wanne ama watano. Nitengeneze soo mbili, yeye achukue 50% yake ni so, mi nimebaki na nini? Na so nimepata transport ya kunipeleka nini?
Shule.
Morning shule na inirudishe na sitakuwa na stress ya food. But unajua tu siku zote hazifananangi. So kuna zile siku zenye nitaenda nita make do mob. But trust you me, hakuna siku hata moja niliwahi enda hapo hivyo nikatoka na less than 100. Juu hata ningeenda maybe ninyoe hao wasee wawili, yeye alikuanga zile za by the way, leo job haikuwa poa, so wewe ndo kule hiyo.
Okay.
Unacheki? So within 2 weeks at least nilikuwa nimeanza kutengeneza tu pesa tu kidogo kidogo, unaona? At least naweza nunua katrao hata kama ni kasoo mbili, unacheki, naweza nunua hata kama ni ka t-shirt. Yani nimeanza ku work toward the person I want to be. Nikuwa kole nikaona hili kutafuta saa job place yenye at least nina make do poa. Nikiendeleanga na kole yangu and then nijue venye ninaweza ongea shule nipate nione kama naweza kuwa nikienda hata kama ni kuanzia 7 to around 11, and then from 11 nienda kufanya nini, naenda job. And that's what I did. Nikaongea na wao and then wakani understand. After all ni mimi nilikuwa nalipa school fees. Wakani understand vizuri na wakafanya nini, wakaniruhusu niingia nitokange 11 ninaenda kuhustle. Na hivyo ndivyo nikafanya, nikaenda, and then naye baraka za God tu zilikuanga saa zimeanza. Star yangu hapo ndipo ilianza saa kushine.
Kuflow.
Unacheki? Tunakumbuka tu hata sikumalizanga kabisa kole. Ndio sasa mall ilikuwa imefunguliwa hii Garden City.
So nikaenda huko, nikatafutanga job, God ni ule msee, nikaget wera na life ikaanza kuchange.
Okay.
Sasa tumekaa, unakumbuka the last time tulionana na yeye ilikuwanga ni wapi? Ni kwa stage, nilikuwa nimeparara vibaya sana.
Mm.
Unacheki? Sasa life imechange, hata nimeweza kujikombolea kwangu, as in, ka life kamenichangia somehow, now I look like a person. Sasa nikahama kutoka kwenye nilikuwa ninaishi. Nilikuwa naishi kwa kasingo, nikatoka. Remember kuzo yangu alitoka like ameenda long holiday.
Mm.
So ni mimi tu nimebaki around huko.
Okay.
So lazima nifanye nini? Nijilipie. Like, lazima tu nijipange. So nikakomboanga since nilikuwa na make do hapo hivyo kwa Michael. Nikaenda nikanunua nini? Nikakomboa kahao ka single room and then nikabuy ka mattress.
Okay. Kwanza life.
Nikaanza tu kujikalisha tu huko.
Na uko na support kaya wazazi, mabradha zako ama?
To be sincere, mi nimeishi kuanga msee independent, like I can't tell you nimewai chukua hivi simu nikapigia madhe ama mzae nikamwambia niko na shida ya kitu fulani na fulani nitumie.
So umezoea kuishi maisha yako as a person.
As in nimezoea kuishi maisha yangu.
Okay.
Sasa so na hustle tu pole pole, but at least ninajua niko na goal and I'm working toward my goal. Ndio mimi sasa nikaanza job. Venye nimekuambia ndio star yangu ilianza kushine. Unaona? And then sasa pia ma clients wakakuwa kuna venye wameanza kunipenda, huku na get tip poa, una kasalary kakaongezeka.
Mm.
So ile struggling ikaisha. So nimehama sasa, nimetoka kwa ka single room, nimeenda kwa one bedroom.
Mm.
Hapo tu Githurai 45.
Hapo saa nyumba unalipa how much?
Nilikuwa nalipa ilikuwanga 10K.
10K one bedroom.
Kwa building fulani ilikuwa inaitwa Peace House. Wasee wa Githurai wanaijua iko hapo. I'm very sure kama kuna wasee wa Githurai wananiona wananijua. Juu pia hapo nimewanyoa nyoa. So nikaenda, so nikahama sasa nikaenda kwa hiyo building.
Mm.
So 1B. Sasa yani mi sijui karma ama ni nini, kwa sababu unaona venye nimehamia kwa hiyo ploti.
Mm.
Nilikaanga kwa nyumba ilikuwa ground floor. Nyumba ya mwisho ground floor. Sasa side hii zilikuwanga ni kama ma 1B, and then side hii kwa kona pale hivi ukipanda hivi hizi zilikuwanga ni mabed sita zenye zilikuwanga hapo hivyo. And then sasa nilikuwanga ni ule msee mimi natoka 7 na kurudi kwa hao ni around 9 10 huko. Unacheki?
Mm.
So mi sikuwahi kuanga home. But si watu wa Tiplo wanakuona. So kuna kadem fulani kalikuwanga kanaishingi first floor. Unacheki? Ile side sasa ya mabed sita huko.
That's it.
And then kalikuwanga na mtoi mmoja. But sidhani alikuwanga ameolewa. Hakuwa juu sikuwahi ona msee wake.
Mm.
So huyo dem all the time tungepatana na yeye hata kama ni kwa gate akiingia ama hivyo tu lazima tu angenisalimia. Akaniambia akanionyesha mpaka pahali anaishi, akaniambia nisikuwe lonely kwa hiyo plot, in case of I need anything naweza enda kwake, as in naweza enda kwake.
Mm.
Nikamwambia sawa, thank you. Nikamwambia pia mimi niko mgeni, lakini nikamuonesha hao yangu. So ile tukaubeshte kakaanza kuingia.
Kwa friends.
Oh, na hapo ndipo aliniambia pia anaishi na sister yake. Unacheki?
Mm-hmm.
Nikamwambia ni sawa, tutajuana. Since niko na haraka nitaenda nini nini hivyo. Sasa tukaanza kujuana hiyo, tukipatana kwa gate salimiana, tutapiga story kidogo, nitaenda. But all that time sikuwahi ona sister yake hata siku moja. Sikuwahi ona sister yake. So day moja usiku nimetoka job, nimebeat, nimeingia tu kwa hao. Nataka kwenda shower, nikasikia nimenokiwa mlango. Kwenda kufungua mlango, manze nilipatananga na nani? Na Stella. Ninakuambia tena nikashtuka. But hiyo time at least niliweza kujihandle.
Mm.
Sikumuongelesha, nilimwangalia tu. Akaniambia, haya, kwani wewe unaishi huku?
Nakwambia hivyo. Au kufeel kama ni destiny imewaleta pamoja.
Eh, hivyo ndio aliniambia. Sasa hiyo plus sasa nimeshaanza kupata ka pride pia.
Mm-hmm.
Unacheki?
Mm.
So nikamwambia hapana, ni kwa beshte yangu ni ameni host, ameni accommodate.
Accommodate. Mm.
Akaniambia oh, ni yeye nilikuwa nimekuja kuona, nilikuwa nataka kumuomba charger.
Nikamwambia hayuko, anarudi kesho. Charger yake inaweza kuwa around nisaidia ama? Nikamwambia unaweza leta nikuchajia kwa sababu pia natoka asubuhi, siwezi nikataka uende naye alafu ende ilale huko, kesho akikuja akose vitu zake, na like venye nimekuambia ni kwa wenyewe ni. Akaniambia ni sawa, akanipatia simu, nikamfixia, akaenda. After kitu 1 hour, 2 hours, nishamaliza kila kitu, nimemaliza kupika, nina watch movie hapo hivyo, na watch ka series, ndio huyo akakuja sasa, amekuja kuchukua simu. Yeah, but alikuwa tu anataka kuingia kwa hao. From there, unajuanga mtu venye anataka tu kuingia kwa nyumba, kusorora.
Mm. Sorore. Mm.
So venye niliona anataka kuingia kwa hao, after all anajua nyumba ni ya beshte yangu. Nikamwambia sawa, karibu basi. Akaingia. Kwa hao kulikuanga na wallpaper ngapi?
Tatu.
Tatu. Kulikuanga na ya Nicki Minaj na ingine mbili za Nicki Minaj. Nicki Minaj moja na ya Rihanna na ingine ya Rihanna na Chris Brown. Unacheki?
Mm.
Nilikuanga napendanga ma wallpaper sana nikiwa mtoi. And then nilikuanga nimecrushia Nicki Minaj. Nilikuanga tu naangalianga tu hiyo mwili tu hivyo. Naangalia tu hizo haga.
Unamcrushia.
Yaani hutaki kujua kenye nafikiria. Nilikuwa nimemcrushia kabisa. Unaona? And then yake kujanga kwangu alikuanga anaonanga hizo pic tatu.
Mm.
Unaona? So it was alikuwa tu anazijua.
Sasa amezoea kuziona kwako.
So kuna venye aliconnect akajua ni kama huyo msee anafanya nini?
Na nidanganya.
Kuna venye ananidanganya. And then kulingana na venye sister yake amekuwa akimwambia kuna kachali fulani kanaishi pale, kako hivi na hivi na hivi na hivi, unacheki? So kuna venye akijaribu kuangalia from description ya sister yake anaona kabisa inapelekana na mimi, lakini nimemwambia ni kwa beshte yangu.
Mm.
Na hata venye ameenda huko juu akaenda kuambia sister yake nimemwambia ni kwa beshte yangu, sister yake akamwambia hapana, but venye alimdescribia mimi sasa ikakaa ni kama yani sister yake anamwambia ni kama ni yeye, lakini kama basi anakaa na beshte yake, mimi sijui, though sijaiona na beshte yake, ninapatananga tu na yeye.
Mm.
So akaniambia kuna pahali Josh na Phil wanadanganya. Kamuuliza wapi? Akaniambia najua hizi wallpaper zote tatu. Nikamwambia yeah, like venye nimekwambia tunaishi na yeye sahi, so naweza weka kitu yako pia. Akaniambia ni sawa tu. Akachukua simu, akakaa chini tukamalizia hiyo series, akatoka mimi sina story. So nataka kuwatch. Kiti iko hapo, kaa chini. Mimi niko pale, naomba tukamaliza.
Love ishaisha.
Eh?
Love yake ishaisha.
Bado nampenda lakini I have to act. I have to be a man. Unacheki? And then sasa kamaliza akatoka, nikamwambia nataka kudoze, akatoka, akaenda and then nikaachwa. So from there nikajua anaishi pale juu. So nilikuanga nafanya vitu intentionally ndio anione. Na yeye ako zile mpaka ataamka mapema juu anajua anatokanga 7, anachungulia
Akuone pia.
anione pia. So day fulani sijui kama alikuanga ameambia sister yake ati tulikuwa tuna date. Juu nakumbuka tulipatana na sister yangu akaniambia, "Ai, kwani yule pia sister yangu wewe?" Kamuuliza kwa nini? "Eh, siku hizi kanaamka mapema, kanashinda tu kwa dirisha kamekuchungulia." Nikamwambia tuko na history na yeye.
Mm.
Akaniuliza, "Ai, unajua na sister yangu?" Nikamwambia nimetoka Suswa na hata yeye ametoka Suswa. So tuko na ka story kidogo. Akaniambia, "Wow, nice to meet you." So hapo ndipo sasa tukaanza kuongea ongea sasa kidogo na yeye.
Mm.
But after hapo sasa unajua sasa kuna venye mimi nimeanza kugrow. Unaona? Na ni kama kwa life yetu yote ni kama yeye ndio alikuanga maybe a step ahead of me. But unaona sasa nimesha overtake and I don't think alichukulianga hiyo kitu vipoa.
Okay. Mm.
Unacheki? So ikakuwa is like no, nataka kuanza kucompete na mimi.
Mm. Okay.
Akatoka mbao kwa sister yake, akaenda kujikombolea hao. Unacheki gharama inaendelea kuongezeka. So ikakuwa kwa life yake nao kila kitu yenye anafanya it's all about money.
Haiendi.
Aizi nangefanya anything ndio get to do.
Okay.
Unacheki? So hapo ndipo akaanza kuinclude wasee kwa life yake, wa masponsor, unacheki?
Mm.
Mara ya kwanza akabought ball ya kwanza, akabought ball ya pili,
Ulimwona akiwa na ball akiabort?
Eh?
Ulijuaje ana abort?
Ni sister yake alikuwa ananiambia.
Okay.
Ya tatu, sio mpaka wamekosana na sister yake. Ya tatu, life yake ikaanza
Akaabort mimba tatu.
so akaanza kubeat, unacheki, as in akaanza kuchange, unaona? And kuna venye pia kiafya akaanza kubadilika.
Badilika.
Life ikaanza kumchangia completely kabisa. So I can tell you that was the last time niliwahi muona.
Hukuwahi feel uende as in umuongeleshe since alikuwa your girlfriend? Umemwona kwa hiyo situation.
Huo mtu nilikuwa namjua vizuri. And si mtu mwenye tutakaa chini ati umchange mind ama tumwambie ati hii ni mzuri ama hii ni mzuri. Ni wale watu wenye wana believe what they are doing is right.
Is correct. Okay.
Unaona? Wewe kaa na opinion zako. So kama umekosana na sister yake juu ya kumwambia ukweli, mimi na mimi nikimsee tu from nowhere, nitakuja nimwambie nini?
Nothing.
Hakuna kitu. So up to saa hii, like tunaongea saa hii ni kama miaka kama 5 hivi ama 6 7 kama hatujaionana. But I remember kuna day fulani tumepatananga na best yangu alikuwanga doki.
Daktari.
Huko side za Suswa, nikuwa Suswa. Then akakuja kole na kuja kuendeleza masomo. Nini akakaa MKU, alikuwa anakaa kuendeleza masomo. So venye tulipatananga huko Garden City ndio nikaanza kumpatia story. So unasikia? So nikaanza kumpatia story ya Stella venye tulipatana mpaka tunaishi kwa floor moja. Akaniambia, by the way, kuna kitu nataka kukwambia. Unaona mkuu wa Suswa tu bado hiyo time yenye mlikuwa mna date, huyo dem alileta nguo kwa clinic na Bravo na alimleta kuja kutoa ball. So nikamuuliza ni when. So ndio akaniambia kulingana na ile date yenye aliniambia, nikijaribu kucalculate vizuri ilikuwanga ni about 2 weeks after tumeachana na yeye.
Okay, sasa mliachana mkaendelea kudate na Bravo.
Ni kama waliendelea, but after 2 weeks alimpelekanga hosi kwenda kutoa ball. So venye aliniambia nikamwambia okay, hiyo time tulikuwa nikaa tumeachana. Nikamuuliza hiyo ball ilikuwa ni ya how old? Akaniambia ilikuwa ni kitu ya either a week old. As in hakuwa sure, but nadhani ilikuwa more than a month old. Unacheki?
Na sure ilikuwa ya Bravo?
Siko sure of anything, siko sure kama ilikuwa yake na siko sure kama ilikuwa yangu. One thing ati uko sure, mi sijui first sikuwa najua alikuwanga na ball.
Na unaona amekuplay sana, so huwezi mtrust.
Tuanzie. And hakuanga msee wa mtu mmoja. Alafu ni ball hata walishafanya nini?
Ushatoa.
So mimi nakuja kujua alikuwanga na ball after wametoa baada ya miaka sijui kaa ngapi. Unacheki? Nikamwambia ni sawa tu, hiyo time hata tulikuwa tumeachana yeye, nilipata Bravo akitoka kwake. Nikampatia tu story yote. Yeah, so hiyo that was the last time wenye tuliwahi onana na yeye.
Hadi wa leo.
But sister yake akiniambia, aliniambianga afya yake like kuna venye alizorota kiafya, na ndio maana kwa hiyo song unasikianga the last words zangu za mwisho zinakuanga ni baada ya kuavya ikazorota yake afya. 'Cause life si joke, huwezi cheza mafia.
So after hizo events zote vile happen kwa maisha yako ndo sasa ukaandika song.
Sasa hapo ndipo niliandika hiyo song. As in nilitaka, yani it was the only way ya kuforget.
Forget.
So nikaandika hiyo song.
We call it love.
Yeah, and that is my love story.
That is your love story. And hii sasa ndio wimbo ya Stella now.
And the story behind the Stella.
It's very emotional, educative. At least umetufunza vitu mob about love, tumejua.
I'm glad to.
Sasa tukiwind up, nini unaweza ambia fans?
Naweza waambia guys, hii ni song nilifanya 2015 And nashtuka kusikia hata umeisikia. By the way, venye ulinicall ukaniambia tunataka kunifanyia interview, sikujua mbona unaniita.
Yeah, hiyo song by the way nilisikia nikasema hapa lazima kuna message.
And I think now nitaifanya video. So you guys subscribe to my channel.
Tuite video.
Nita make sure niwafanyie hiyo video. I will do the scripting of the song myself and I will direct it ndio at least niweze kutoa hiyo story kulingana na venye iko. Song yenyewe ukisikiza the story ina flow vizuri kabisa.
Exactly.
Now it's ni ku make sure video yenye nina come up na ni video yenye haitachoma. But guys, I promise you guys, hiyo video itakuwa on my channel. So all you need to do is to go there, subscribe TSK TV and unawekea link hapo chini.
I think watawatekea.
And also endelea kunisupport kwa project zangu pia. And I'm coming up with something to do with stories. Tunachukua song ya msee, tunachambua story, unacheki? Yeah. So just subscribe to my channel. There is a lot, a lot, a lot is coming. And yeah, that's all, and I love you all.
Okay, tukiwind up, wacha tuimbie kidogo tu.
Acapella hiyo song. Sawa, chorus ilikuwa inaenda hivi. Stella, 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 uliniacha kwa majozi mimi. Stella, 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 wenye fedha hawakufuati tena. Ona sasa marejeo amani. I'm sorry Stella, yeah, I'm sorry Stella, yeah. Ah, dunia duara, dunia duara, wenye heki kasema kupata kukosa, mchezo kuigiza, kupanda kushuka kwa ulingi wa mapenzi na machozi kunitoka ya.
I'm sorry Stella.
Nilipatana na ye, mwana mwalika umbika, nafsi kumsusia na moyo kampenda, ni kama ni yeye, sala kwake Mola na kujitahidi kinyama, kike kampata penzi lake la dhati, ahadi nyingi kaahidi ni kamini yetu, nilimpenda tena sana, sikutaka la mwingine, asandi hakuna mateke hakujua shukrani ya. Nafsi yangu ilitaka sana, milele niwe nawe, ila kila kuchao mama, uliumiza mtima wange. Nafsi yangu ilitaka sana, milele niwe nawe, ila kila kuchao mama, uliumiza mtima wange. Follow up to my channel, check the song.
Okay, na kwa media tunakupata aje? Tunakupata kama nani? Kama medias like IG, kama uko TikTok, Facebook, vitu kama hizo.
Only IG unaniget kama TSK TV.
TSK TV.
TSK TV. YouTube the same TSK TV. And yeah, I think hizo ndizo ziko active. On Facebook ni my personal account, yani ni account yangu, sijafungua page bado, so yeah.
Okay. Okay guys, hope tumemaliza na hope umesikia story ya Josh. Josh 254, umesema Josh?
Yeah, Josh 254.
Okay guys, if you are new here, kindly subscribe, comment and share.